Wewe, wewe. We, stop, stop, stop. Unaenda wapi?
Eh?
Nakuuliza unaenda wapi?
Nilikuwa naingia ndani kule.
Unaenda wapi?
Naenda kule chini ndani.
Kule chini kufanya nini?
Nimeacha umeme on.
Ha?
Umeme nimeacha umeme wazi ndani.
Kwa umeme wazi umeacha wazi, umeme unafanya nini ukiwa wazi?
Nilikuwa nachemsha maji ya moto kwenye chupa mle.
Huko ndani umeacha umeme wazi. Na pale uliponiona pale kona ulikuwa unakimbia nini?
Sijakukimbia anko.
Na huyu nilimwona kijana anayeruka hapo dirishani.
Hamna kijana aliyeruka pale.
Eh?
Hamna kijana.
Unasemaje?
Sijamuona.
Wewe, usinichezee akili. Huyu aliyeruka hapo dirishani ni nani nakuuliza?
Sijamuona anko.
Eh?
Kweli kweli sijamuona.
Hujamuona aliyeruka dirishani? Nitakutandika vibao. Na hebu niambie, huyu kijana ndio aliyemweka kwa picha kwenye profile yako Facebook? Eh?
Sijaweka kijana yoyote.
Alafu unatumia jina lake kama vile umeolewa. Ndio huyu kijana ambaye umeweka picha yake. Nimeona hata kwenye WhatsApp umeweka picha mwanaume. Ndio huyo. Nakuuliza, ndio huyo umeweka picha. Nimeona picha kwenye WhatsApp ya mtoto ya mwanaume umeweka pale na umetumia jina lake kwenye Facebook. Ndio huyo aliyekuwa anaruka dirishani. Nakuuliza, ndio huyo aliyekuwa anaruka dirishani?
Ndiyo.
Ha?
Ndiyo.
Hapa nyumbani amekuja kufanya nini? Kujitambulisha? Eh?
Hamna.
Eh?
Alikuja kunisalimia.
Amekuja kusalimia. Kusalimiana kuna maanisha nini mamangu?
Alinimisi alikuja kunisalimia anko.
Alikumisi.
Mm.
Alikumisi. Amekuja kusalimia. Na mwisho wake mimba. Huko kumisiana huko. Na matokeo yake maisha yako yanakatikia hapo hapo. Katika kumisiana huko huko unajua unakuelekea.
Anko.
Eh?
Kwani kumisiana kuna tatizo gani? Yaani kuna tatizo gani mtu kummisi mwenzie? Sasa nikumbuka anakuja kunisalimia. Alafu anko mimi naona kama unanifuatilia sana vile yani.
Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa, nisikize vizuri wewe. Mimi nakufuatilia sana. Kilichosababisha kurukia dirishani ni nini?
Sasa mambo yako kufuatilia fuatilia, singeruka. Wewe si unapenda kufuatilia fuatilia vitu ovyo.
Listen to me. Unajua kuna kazi ngumu kama kufundisha wajinga na wapumbavu kama wewe. Yaani nikiamua kukupiga nitakuua. Tena nitakuua. Unakiona kiganja hiki? Ha?
Nakiona ndio.
Mimi nakufuatilia wewe. Hivi anayekutunza wewe ni nani? Anayekununulia nguo ni nani? Aliyekulea tangu utoto wako ni nani?
Wewe.
Tangu wazazi wako wafe, hapo ulipo wewe ni nani anayekutunza hapo ulipo wewe?
Wewe.
Huyu mtu anayeruka dirishani umemfahamu lini?
Muda sana.
Nakuuliza sasa, anayetakiwa kuangalia usalama wako wa maisha yako ni nani?
Wewe anko.
Eh?
Wewe.
Mimi ndio nayekulipia ada.
Ndio.
Mimi ndio nayekutumia. Kwa hiyo anayetakiwa kukutunza wewe ni nani kama sio mimi? Leo umefika mara ni mkubwa, eh? Unaniambia mimi nakufuatilia, si ndio? Eh? Basi chukua vitu vyako kajitegemee.
Hamna anko.
Ah ah. Mimi nakufuatilia maisha yako, si ndio? Toka ukajitegemee.
Sijamaanisha hivyo.
Unajua mimi nitakupiga. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu kijana na nimekuona unaweka picha zake WhatsApp, unaweka picha zake kwenye profile yako, alafu unatumia jina lake kwenye Facebook, ni kama vile huyu ni mme wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja mamangu. Hiyo Facebook mnaita nini media? Social media, si ndio? Hizi social media wanaona maelfu ya watu. Wanaona wanafunzi wenzako wa chuo, hiyo social media. Wanaona majirani zako, hiyo social media. Wanaona malecturer wako wa chuo kikuu, hizo social media. Walimu wako waliokufundisha shule ya msingi wanaziona. Walimu wako waliokufundisha sekondari wanaona social media hizo. Sasa ujue kwamba jinsi unavyojirusha kwenye social media ndio unavyotengeneza wajihi wako kwa watu. Unavyojitokeza kwa watu ndivyo watu wanavyokuona. Unanisikia?
Ndio.
Yaani jinsi unavyojitokeza kwa watu ndivyo watu wanavyokuona. Sasa social media mamangu sio siri. Facebook sio siri. WhatsApp sio siri. Kwa hiyo hivyo watu ndivyo wanavyokuona. Hapo unamblock hata mtu ambaye alikuwa na nia njema na wewe baadaye kuja kukuoa. Unanisikia?
Unamuonyesha jinsi ulivyo, unamuonyesha kwamba wewe ni easy going, kila mtu anakuona hivyo. Hawa wahuni wapita njia, mama yangu, sio watu wa kuwaonyesha kwenye Facebook. Kwenye Facebook jitokeze wewe kama mtoto wa kike, tena jitokeze na profession yako, jitokeze na mavazi yako mazuri. Watu wanakutengenezea picha kama binti mzuri mwenye heshima na adabu. Hivi vitu vingine vinawaharibia future, kwa sababu watu wanavyokuona ndivyo wanavyokujaji. Hebu jitengenezee judgment iliyo njema. The way you behave is the way people see you, is the way people look at you. Sasa okay, sasa hebu niambie mamangu, unatumia wewe Jeni Lucas. Lucas ndo huyo anayeruka kwenye ukuta huyo, si ndio?
Ndio.
Maanake umeolewa
Hamna.
eh?
Hapana.
Ndio umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa.
Ndio.
Sasa akitokea Lucas wa kweli mbele ya safari, ameshamuona Lucas aliyetangulia, kitakachoendelea ni nini? Kuna miaka inakusubiri, kuna maisha yanakusubiri. Hebu yatengeneza maisha yanayokusubiri, tengeneza future iliyo nzuri. Au leo chagua uwe changudoa au uwe mtu unayeeleweka, unaheshimika na jamii. Kuna siku utakuwa mwanasiasa, watu watarecall maisha yako ya zamani, watayasema hadharani. Utaamua kugombea ubunge, utaamua kuwa mkuu wa mkoa, utapenda uwe mtu fulani mbele ya safari, au unagombea urais wa nchi, watu wanarecall maisha yako ya zamani kwamba huyu ndiye rais wenu wa sasa hivi. Siku moja labda unaweza kuja kuolewa na mchungaji, watu wanaangalia maisha yako ya baadaye, wanasema huyu ndio mama mchungaji wetu wa sasa hivi, hizi ndio tabia zake za asili. Hata kama ukitubu mbele za watu za Mungu, je, utaweza kutubu mbele za watu ukafuta historia yako?
Hapana.
Hebu niangalie kwa mfano hizi picha zenu mnazotupia kwenye mitandao, mko nusu uchi, visketi viko humu, hata mweleweki, si mmejiremba saluni, mmevaa vinguo vya ajabu leo na hawa vivulana vyenu hivi. Unatupia picha za namna hiyo. Leo uko chuo, unamaliza chuo, unaenda kuattend interview mahali. Sawa mamangu?
Ndio.
Unaenda kwenye interview, katika watu wanaokuinterview katika maombi yako ya kazi, watu wanaokuinterview wanakuwa ni wamoja wa mashabiki wako kwenye mitandao, wanaokuona vile mambo yako ya kipumbavu yale. Unafikiri watakuajiri? Na kuuliza, unafikiri watakuajiri?
Hapana.
Utakuwa mchafu milele. Maanake utakuwa na sura ya kichangudoa, hutakuwa na sura ya binti ambaye anatakiwa kukabidhiwa ofisi. Hata ungekuwa na elimu ya aina gani, si mnaita human resources, sijui mnaita public administration, sijui mnaita sijui nini, sijui vyovyote mnavyoita nyinyi, bachelor, sijui vitu gani. Nani atakaye kuajiri? Utakuwa takataka, you be nothing. Hebu jenga future yako iliyo njema mamangu. Unasikia?
Ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Haya, toka, rudi huko jikoni. Toka bwana.